Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Pia kwa sababu daktari naye amefika, pengine labda nimkaribishe Mbosso azungumze, baada ya hapo takuja Bostali na watu wengine kuzungumza namna excitement zao ziko vipi na watu wamejiandaje. Lakini tumewalika wasanii wote walioimba katika album, tutakuwa nao na zile nyimbo zote zitaimbwa pale na watu washirikishwa. Asanteni sana, kipata bahati tena nitakuja tena. Bwana Mbosso, karibu sana.
Sasa sehemu uliotoka mimi nitazungumza nini shehe? Unamuona huyu? Eti mnaniona kweli hapa? Au niombe hata kigoda? Habari za muda huu ndugu waandishi wa habari. Kwanza nawashukuru sana sana kwa kuwepo hapa muda huu, maana pengine mlikuwa na mambo yenu mengine ya kuyafanya, lakini mkaona ngoja mje mtusikilize kama familia ya WCB Wasafi tuna jambo gani. Jambo linanihusu sana mimi, japokuwa linatuhusu kwa wote pamoja na nyinyi pia. Uwepo wenu hapa tayari tumedefine maana ya mapenzi, ndio maana mpo hapa. Hii ni tayari ni definition of love. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuja hapa pia. Sitaki kuwa mwongeaji sana, maana vitu vingi nishaviongea Bwana Nasibu Abdul, bosi wangu. Nawashukuru viongozi wangu wote mliokuwa kwenye meza hii. Nawashukuru wasanii wenzangu. Nawashukuru producers wote ambao tumeshirikiana kwa kiasi kikubwa kufanikisha album yetu ya Definition of Love. Asante mashabiki wote ambao wanasikiliza nyimbo zote, wamechagua, kila mtu ana nyimbo yake, mwingine anapenda nyimbo zote. Hiyo tayari ni maana ya mapenzi. Nimejiandaa vizuri sana kuhakikisha naenda kufanya kitu kizuri Mlimani City tarehe 20. Kwa hiyo sitaki kuwaangusha na naahidi sitowaangusha. Asanteni sana, naomba nimkaribishe bosi wangu Taletale.
Asanteni sana mabibi na mabwana. Kwanza kabisa kwa niaba ya Wasafi Lebo tunawashukuru sana kwa uwepo wenu. Tunashukuru pia kwa vile ambavyo mmeweza kutusaidia kusimama na karia ya Mbosso kwa awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilikuwa safari yake na Yamoto Band, awamu ya pili ni hii kama ya solo artist. Tunawashukuru sana. Na niendelee pia kuwashukuru vyombo vya habari vyote, social media, bloggers and everything, vile ambavyo mmekuwa mkitangaza vitu ambavyo vinaleta tija na maana halisi ya definition of love. Mbosso wakati anaanza safari yake, kila mtu alikuwa anajua ana bipu, ana bipu. Lakini leo hii mpaka amefika hapa, Mbosso ni msanii ambaye anapendwa sana na wakina mama, watu wazima. Hizi nchi za Kiarabu hizi, Mbosso utasema anaishi huko. Hata ukiangalia kwenye iTunes, utaona kabisa Mbosso nyimbo zake zinafanya vizuri nchi ambazo kwanza hawaongei Kiswahili lakini wanaelewa lugha ya Mbosso. Hapa nikiongea kama kiongozi wa Wasafi na mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kukitangaza Kiswahili, tuseme kwamba Mbosso ameweza. Kwa kupitia na kuiona kabisa dhamira ya Watanzania, dhamira ya serikali vile ambavyo inasapoti sanaa, na sisi tungependa kama Wasafi tunaialika Wizara ya Maliasili na Utalii siku ya Jumaa, siku ya tarehe 20 pale Mlimani City, ione dhamira ambayo Mbosso ameifanya. Nusu ya nyimbo zote za Mbosso ambazo zinafanya vizuri amezifanya kwenye mbuga na kwenye maeneo ambayo yako nchini Tanzania. Sasa hapa unapata maana halisi ya Mbosso anastahili kuwa balozi ya kuitangaza hii nchi na wala si mtu yoyote. Naamini Waziri ni mtu ambaye mwelewa na ninazungumza naye vizuri, lakini kwa kupitia vyombo vya habari sisi kama Wasafi tunaomba na tungefurahi sana. Tunajua tunamwalika kimjini, lakini niliongea na naibu waziri, tunaomba tarehe 20 Wizara ya Maliasili na Utalii mje. Hata mkiwa mnataka kuweka bango lenu nyuma ya MBOSSO, tutakugeni hiyo nafasi, kwa sababu tunaamini MBOSSO ni balozi mzuri wa kuitangaza mbuga, sijui milima, sehemu zote za uoto wa asili. Nimependa MBOSSO ulipofanya video yako pale Mbeya kwenye ile sehemu ina garden ya maua tupu. Watu wengi hawakujua pale ni wapi. Na kuna baadhi ya watu wanakwenda kwenye YouTube ya MBOSSO kwenda kuuliza hapa ni wapi kwa ajili ya kuja kutembelea Tanzania. Hii ni ishara kubwa kwamba MBOSSO ni bango kubwa la kwenye ubalozi wa nchi yetu ya Tanzania. Asante sana MBOSSO. Mengine unajua sisi tena wanasiasa tukishika mic tunaongea muda mrefu, lakini pia ningependa nimshukuru sana juhudi za serikali na nishukuru sana juhudi za mkurugenzi wa Wasafi ambaye ni Diamond Platnumz kwa kujitoa. Wakati tunaanza safari ya MBOSSO ilikuwa unatakiwa uwe na moyo wa ziada kusema kwamba MBOSSO atafika mjini, kwa sababu kila tukichomoa tunaona kama ananasa, tukichomoa ya pili ananasa, ya tatu fumo. Leo amefika mjini. Diamond Platnumz, hongera sana. Na nitoe rai kwa Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo iweze kuwalinda wawekezaji wa aina ya Diamond kwenye mziki. Hatakiwi kubakia Diamond peke yake kwenye industry. Hatakiwi kubakia Diamond peke yake kwenye kuongoza wasanii. Isiwe tu Wasafi. Lebo zingine nazo zilindwe. Serikali ilinde wawekezaji. Kama tunavyomwona Diamond, tunaamini serikali inakulinda, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao tunasimama kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano, tutaendelea kukulinda, ila tunaomba wawekezaji wanapoendelea kutokea walindwe. Hii italeta maana halisi ya kukuza industry, kupanua wigo wa sanaa. Hatutaki kubakia Wasafi peke yetu kwenye industry, tunataka tuone watu wakiongezeka kwenye industry, lakini tuone wawekezaji wakilindwa, maana mwekezaji akilindwa atakuwa ana nguvu. Mimi na Mkubwa Fella hapa ni wa manager ambao tuliongoza huko nyuma kwa kuimbwa na kutukanwa na wasanii, lakini leo hii hata wale wasanii waliotutukana na kutuimba wanaona mafanikio ya wale ambao waliokaa na kutusikiliza. Lakini sasa hivi biashara imebadilika. Kwa kuwa biashara imebadilika na serikali imeanza kuona hii si kazi ya kihuni, ni kazi ya kibiashara, tunaendelea kumuomba Mheshimiwa Waziri ambaye tunaamini ni waziri kijana, ametoka kwenye kusimama kiwanda cha biashara na ameingia kwenye biashara ya ukweli ya mziki, aendelee kuwalinda wawekezaji ambao wenye sura kama Diamond Platnumz na wengine. Kwa kumaliza, kwa kusema yote haya, mimi nami nitakuwepo siku ya Jumaa ya tarehe 20, na kwa sababu nipo kwenye kamati ya huduma za maendeleo ya jamii.
Nashukuru mheshimiwa.
Kesho tutasafiri kwenda Arusha kuangalia na kukagua miradi ya serikali, ila nitadamka kukimbilia kuja kuona uzinduzi wa MBOSSO. Mimi nawakilisha Morogoro Kusini Mashariki, ni mbunge wa vijijini. Asanteni sana. Wewe tumkaribishe.
Rudi mzie. Jamani, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa Morogoro Vijijini, Mheshimiwa Babutale. Naomba nimkaribishe DJ wetu Nguli almaarufu Romy Johnson ndio zungumze na waandishi wa habari.
Nimeona kila mtu akija kusalimia waandishi hawaitikii. Kwa hiyo nadhani labda tusisalimie, tuanze tu moja kwa moja. Au nisalimie? Habari za saizi jamani. Mimi sina vitu vingi sana. Cha kwanza cha kuanza nacho, Bwana MBOSSO, hongera sana. Hongera sana kwa sababu album sio kitu rahisi. Album sio kitu rahisi kama watu wanavyodhani, kwa sababu mimi tayari nina album. Najua ulali mchana, usiku, yani haulali au pumziki.
Isitoshe pia nyimbo zako zote ni nzuri. Kwa hiyo kwenye kuchagua, kwenye kufanya mixing, kwenye kutunga ni kazi ngumu sana. Niwapongeze pia management nzima ya WCB Wasafi, akiwemo mkurugenzi Diamond Platnumz kwa kuweza kuvumilia vitu vingi, kumvumilia Mbosso, kuvumilia wasanii mpaka kufikisha kwenye kilele ambacho kinahitajika. Pia waandishi ni kitu muhimu sana kwetu. Waandishi wa habari niwapongeze pia kwa juhudi, kwa kazi mnazofanya, na ndio maana tuko hapa sasa hivi. Cha zaidi, tarehe 20 tukutane Mlimani City, tumsupport ndugu yetu Mbosso. Tuendelee kusupport pia mziki wetu wa Kitanzania, kwa sababu tunasikiliza miziki ya South Africa, miziki ya Nigeria, lakini kwa Tanzania asilimia kubwa sana miziki inayopendwa ni ya kwetu Bongo Flava. Kweli si kweli? Tujipongeze kwa hilo. Mimi naitwa RJ the DJ, Awote.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.